Kuliwasukuma watoke katika mfumo wa ibada Mungu aliowaamuru, wakaingia kwenye mfumo wa ibada nyingine. Kwa hiyo wakajidanganya kwamba wanamwabudu Mungu aliye hai, kumbe walishatoka kitambo. Lakini napomalizia kwa siku ya leo, unamuona Haruni. Haruni alikuwa ni msaidizi wa Musa, ni mmoja kati ya watu pia aliokuwa anajua maagizo ya Bwana. Lakini watu walipokuja na pressure ya matatizo yao, sina mtoto, sijui sina nini, sina nini, Musa hayupo, tunachelewa kuolewa, hatuna hela, tunataka Mungu, tunataka Mungu, tunataka Mungu, yuko, tunataka Mungu. Haruni asiwaambie mfumo aliowapa Bwana wa namna ya kuabudu, asiwaambie kwamba Bwana amesema tusijifanyie sanamu ya kuchonga tukaiabudu. Lazima tuwe na subira, tumwabudu yeye kwa kumpenda, tumwabudu yeye kwa kumjua. Alipaswa kusimama namna hiyo, lakini yeye aliwasikiliza watu kuliko Mungu. Badala yeye kuwa kiongozi, yeye ndo alikuwa anaongozwa sasa, mpaka akafika mahali akatengeneza hiyo. Nataka nikwambie hivi, sio kila mtumishi anayeitwa mtumishi wa Mungu anayesimama kuwaongoza watu kwenye kumwabudu Mungu anawapeleka watu kwenye ibada sahihi ya kumwabudu Mungu aliye hai. Hakuna. Unaweza ukaingia kwenye kanisa linamtaja Yesu kabisa, unaona na mazingira yale, lakini mtumishi aliye huko mbele siye, kwa sababu hawaongozi watu katika namna tuliyoamuriwa ya kumwabudu Mungu aliye hai. Kuna namna ana deviate from the truth. Na ukiangalia statistics hapa, kama watu milioni 2 hawakugundua alichoambiwa Haruni na kukifanya, ndio mambo yalivyo sasa hivi. Bado watu wameweka imani kwa watumishi wa Mungu zaidi kuliko kwenye mfumo wa kimungu ambao Mungu ametuambia. Wanaamini watumishi zaidi kuliko neno la Mungu ambalo ndio linatuelekeza namna ya kumwabudu Mungu aliye hai. Sisemi kuamini watumishi wa Mungu ni vibaya, lakini lazima tuwapime kama wanaendana na mfumo ambao Mungu anautaka wa kumwabudu. Kama wanatubadilishia mfumo Mungu aliyouweka wa sisi kumwabudu yeye, tuwaambie hapana, lazima utakuwa unatupeleka kwa Mungu mwingine, kwa sababu mfumo wa Mungu aliye hai unakataa. Hausemi tushikeshike mawe, hausemi tushikeshike vitu, unasema tumwamini Yesu Kristo. Yuko wapi Yesu Kristo? Mbona hatumfunui Yesu Kristo? Yuko wapi Yesu mwana wa Mungu aliye hai? Maana hakuna amjuaye Baba isipokuwa Mwana, na hakuna amjuaye Mwana isipokuwa Baba, na yule ambaye Mwana mwenyewe anamfunulia. Tunamtaka Yesu ambaye atatufunulia Baba ili tuweze kumwabudu Mungu aliye hai. Saa tuko kwenye matatizo, siwezi kwenda kulilia jiwe, siwezi kwenda kulilia maji, siwezi, nitamlilia Mungu aliye hai kupitia Yesu Kristo. Saa ambapo wachawi wamekuja ndani yangu, sihitaji kunyunyiza maji, sihitaji kupaka rangi, sijui wachawi wakimbie. Ninahitaji kuliita jina takatifu la mwana wa Mungu ambalo ni Yesu Kristo aliye hai. Nikilitaja jina la Yesu, hayuko mchawi atakayeingia. Nikilitaja jina la Yesu, oh, maradhi yanatoweka. Ni Mungu aliye hai. Haleluya kwa mwana kondoo. Lazima tumjue Mungu tunaye mwabudu. Tusipomjua, tutaburuzwa. Ndugu zangu, jioni ya leo twende kwa dakika hizi chache kwenye toba mbele za Mungu, kwa sababu tumekuwa tukifanya ibada kwa sababu ya msukumo wa mahitaji yetu, kwamba tunataka mahitaji yatimizwe, ndio maana tunakwenda kuabudu bila kujua tunachokiabudu. Hatumwabudu Mungu kwa kumpenda, hatumwabudu Mungu kwa kumjua. Tunamwabudu Mungu kwa sababu tunataka kuolewa, tunataka kuoa, tunataka tupate nyumba nzuri. Kwa hiyo tunasukumwa na vitu kama hivyo. Hiyo ni ibada ya sanamu, ni ibada ya sanamu. Kwa hiyo lazima tutubie dhambi hiyo. Lakini tumetumaini na kuwaamini watumishi wa Mungu kupita Mungu na maelekezo yake namna ya kumwabudu.
Hilo ni kosa kubwa sana. Ndiyo maana anachoongea mtumishi wa Mungu kiangalie, sio tu kiwe kimetajwa kwenye Biblia. Kutajwa sio shida, lakini kinafafanuliwaje? Mungu amemaanisha kile ambacho mhubiri amemaanisha, au mhubiri ametupewa kwake? Nje ya hapo utaabudu watu, utaacha kumwabudu Mungu aliye hai. Mwambie Mungu, nisamehe, nimeweka imani yangu kwa watumishi kama vile wana wa Israeli waliweka imani yao kwa Haruni. Haruni akawaingiza chaka, asiwaambie ukweli, asiwaambie ukweli kwamba hii ibada yenu ni feki, hii ibada yenu ni ibada ya miungu, sio Mungu aliye hai. Akawaingiza chaka. Kwa hiyo tumefika mahali tumeacha kusikia sauti ya Mungu. Wanangu, zama tulizo nazo, Mungu ndio maana amemleta Roho Mtakatifu, kwamba kila mtu aliyemwamini Yesu ana haki ya kumsikia Mungu moja kwa moja. Sio lazima umsikie Mungu kupitia mtumishi, hakuna. Mungu akisema kupitia mtumishi, lazima wewe uthibitishe kwamba hicho kitu ni sahihi, lakini hulazimiki kuchukua alichosema mtumishi kwa sababu tu ni mtumishi. Anaweza akakupoteza ukaingia kwa miungu mingine. Mtumishi anasema kipime na neno la Bwana, alafu mwambie mtumishi ulichosema na kikubali kwa sababu nimekithibitisha. Sitagombana na mtu akikataa ninachokihubiri kama hajakielewa. Uko sahihi mpaka utakapokielewa, na anayekuelewesha ni Roho Mtakatifu mwenyewe. Akikuelewesha ukaona kiko sahihi, oh, king'ang'anie, kishike kwa nguvu zako zote. Glory be to God. Lakini tumejiharibu nafsi zetu, tumepotoka, tumeiacha njia. Sisi ni watu wenye shingo ngumu, wenye shingo ngumu. Simama kwa miguu yako mahali ulipo. Ningekuwa mimi ndio wewe, ningekwisha anza kumwambia Bwana, nihurumie. Ninatubu kwa ajili yangu na ninatubu kwa ajili ya kanisa la Bwana Tanzania.